Baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu na wengi kutaka kufahamu Mohamed Hussein Zimbwe Junior maarufu kama Tshabalala anacheza wapi msimu ujao, hatimaye leo imefahamika na Yanga Sports Club ndio wamemtambulisha. Kumbuke kuwa wiki chache zilizopita Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwashukuru wana Simba Sports na mashabiki ambao wamekuwa wakitumikia klabu yao kwa takriban miaka 11 toka alipojiunga nao pale mwaka 2014 akitokea Kagera Sugar ya Bukoba. Mohamed Hussein Tshabalala leo ametambulishwa kama na Yanga SC kama mchezaji wao mpya na inasemekana kwamba amepewa mkataba wa miaka miwili. Hii ni habari ambayo niliripoti siku chache zilizopita kwamba mkataba wa Tshabalala una thamani ya shilingi milioni 900, yani signing fee amepewa milioni 300, ni wastani wa kulipwa shilingi milioni 25 kwa mwezi, lakini katika kipindi cha miaka miwili atakuwa kalipwa milioni 600. Hivyo ukichanganya na hela ya usajili itakuwa ni milioni 900. Huu ndo mkataba wa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ameamua kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Ni kitu ambacho Simba Sports hawajakipenda, na kama watafahamu kwamba ndio mchezaji pekee ambaye mpaka sasa hawajampa thank you kwa maana ya kumwaga, japokuwa Zimbwe alitumia ukurasa wake wa Instagram na kuaga Simba Sports kwamba nawashukuru kwa muda wote, naenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Badala kwa mashabiki wa Simba ameenda timu pinzani, kwa hivyo watamuona kipenzi chao na aliyekuwa kapteni wao akiitumikia Yanga Sports Club, wapinzani wao wakuu katika soka la Tanzania. Unadhani Mohamed Hussein Tshabalala amefanya maamuzi sahihi kwenda Yanga ambao ni wapinzani wa Simba Sports? Lakini je, anapoteza hadhi na heshima ya kuwa legend wa klabu ya Simba Sports? Usiache kuniandikia comment yako hapo chini. Mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo, producer wangu ni Edwin TZA.